We're ready to give thanks unto God.
Jumapili iliyopita tuliombea India, sio sawa?
Last Sunday we prayed.
Ah? Wangapi wanakumbuka tumeombea India?
How many remember we prayed?
Yeah. Nilikuwa katika roho,
While I was in spirit,
Mungu alinitoa akanipeleka mpaka kwenye milima fulani iliyoko kule.
and God took me and he took me to mountain which are there.
I don't know, sijawahi kufika kwa jinsi ya mwili, lakini kwa jinsi ya kiroho kuna sehemu za milima ambayo Mungu alinipeleka
I've never reached there in the spirit, but in the spirit, there's a place of mountain that God took me there.
na nikaona madhabahu nyingi sana ya miungu.
And I saw different kind of altar of gods which are there.
Niliona miungu mbalimbali ambaye hata majina yao siyakumbuki.
I saw different kind of gods which are there.
Amen.
Even their names, I don't remember them.
Bwana Yesu atusaidie.
May Lord Jesus help us.
Haleluya.
Amen.
Mungu akaniambia
And God told me,
hii kwangu ni chukizo.
this is a disappointment to I.
Amen. Amen.
Amen.
Hii kwangu ni nini?
This is a disappointment to I.
Ni chukizo. Na kwa sababu walitegemea kwa muda mrefu, sasa zinakwenda kuanguka.
Because they depended for a long time, now they're going to perish.
Madhabahu yote ya miungu India
All altars of gods in India, they're going to perish.
inakwenda kuanguka. Na ninaona injili ya uamsho mkubwa sana
And I see the great revival of gospel in India.
India. Nisikilizeni wapendwa,
And listen to me, beloved one.
India itatokea uamsho usiokuwa kawaida kupitia changamoto kubwa sana wanaopitia.
In India, they realize a main of great revival of gospel.
Wengi watamgeukia Mungu wa kweli,
Many they return to the true God.
na kwa njia hiyo nawaambia ukweli, mtashuhudia injili isiyokuwa ya kawaida.
In that way, I'm telling the truth. You'll testify the gospel that have never is.
Mtashuhudia Yesu atakavyokubalika India katikati ya changamoto wanaopitia.
You see how Jesus, with the midst what they are passing right now.
Amen.
Amen.
Nataka tumshukuru Mungu kwa ajili ya India, lakini pia nataka tuombe kwa ajili ya taifa letu la Tanzania.
We want to give thanks to India. We want to pray for our nation of Tanzania.
Kuna habari mtasikia.
There is news that will be hard.
Amen. Amen.
Amen.
Nataka tumshukuru Mungu kwa ajili ya India.
We want to give thanks.
Mshukuru Mungu, mwambie Mungu asante, maana nilikuwa naumia.
Give thanks because of pain
Nimeendelea kuugua sana ndani yangu kwa sababu ya mambo yanayotokea kule.
or being hurt because of what is happening.
Lakini Mungu ananiambia miungu iliyoko kwenye hiyo nchi ni chukizo, na sasa zinaenda kuanguka na watu wengi watamgeukia Kristo.
But God is telling me, all gods now they're going to, and many will return.
Narudia, India ninaona habari njema
I repeat, in India I see good news.
kubwa sana.
Great, great good news.
Kwenu watatokea mitume, watatokea manabii, na itaonekana nguvu za Mungu isiyokuwa ya kawaida.
In you there arise apostles, there arise prophets, and great mighty acts of God be seen in India.
Haleluya.
Amen.
Na kwa njia hiyo India itapona.
And that way,
Hebu sema watapona.
India will be healed. They'll be healed.
Pigie Bwana Yesu makofi mazuri.
Amen. Clap, clap, Jesus Christ.
Amen. Hiyo ni habari njema sana kwa ajili ya hilo taifa.
That is good news to that nation.
Nataka niwaambie hii siku ni siku ya baraka sana.
I want to tell this day that the midst of challenge, God is showing you a way.
Katikati ya changamoto Mungu anakuonyesha njia.
Praise God.
Tumshukuru Mungu kwa ajili ya maombi tuliyoomba kwa ajili ya India.
Let's give thanks God to the prayer that the revelation came through the prayer that we prayed.
Ufunuo huu umekuja kwa sababu ya maombi tuliyoomba Jumapili. Amen. Amen. Na leo tunamshukuru Mungu kwa sababu katikati ya changamoto niliyoiona ninaona wokovu mkubwa.
And today we give thanks to God. At the midst of challenge that I saw, I see great salvation, great revival of gospel that have been amazing in India.
Injili ya uamsho usio kwa kawaida inaenda kukubalika India. Ninaongea kama Prophet Jackson. This is the Prophet Jackson from the Power Perfection International Ministry.
I speak as Prophet Jackson. This is Prophet Jackson. Nguvu ya utimilifu.
Hallelujah.
Amen.
Pokeeni habari njema in the name of Jesus.
Receive good news in the name of Jesus.
Nasema India, pokeeni habari njema katika jina la Yesu.
India, receive good news.
Inua mikono yako juu.
Raise your hands up.
Mwambie Yesu asante kwa ajili ya lile taifa.
Give thanks to Jesus for that nation.
Shukuru Mungu. Mungu unapomwomba Mungu alafu Mungu anazidisha mambo kama haya, sio mambo ya kawaida.
Give thanks. When it's not normal thing.
Nenda mbele za Bwana, mwambie Yesu asante.
Go before the Lord. Thank Jesus.
Mwambie Yesu asante.
Hey Jesus, thank you.
Asante Bwana Yesu.
Thank you, Lord Jesus. I return the glory and honor.
Tunakurudishia sifa na utukufu. Asante kwa rehema zako.
Thank you for your mercy.
Asante kwa fadhili zako.
Thank you for your mercy.
Asante kwa mkono wako wenye nguvu na wenye uwezo wa kipekee.
Thank you for your hand that is mighty. That has mighty power.
Katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Asante kwa ajili ya Injili.
Thank you for gospel.
Asante kwa ajili ya neema tuliyoiona kwenye taifa hili.
Thank you for your grace that I've seen in the nation of India.
Kwa jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai, asante kwa mkono wa Injili ulioituma kwenye hili taifa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ, living God, thank you for your hand of the gospel that you've sent in that nation. In the name of Jesus.
Asante kwa maombi tuliyokuomba kwenye hii madhabahu, nawe ukasikia na ukadhihirisha haya katika jina la Yesu Kristo.
Thank you for the prayer that we prayed in this altar and have your heart and reveal this in the name of Jesus Christ.
Asante kwa solution ulioitoa katikati ya kilio.
Thank you for solution that you have released at the midst of cry.
Asante kwa ajili ya taifa hili katika jina la Yesu Kristo.
Thank you for the nation of India.
Pigia Yesu makofi.
Clap, clap.